Shughuli za kampeni za wagombea urais, ubunge na udiwani katika mkoa wa Tabora zimeendelea vizuri na mpaka sasa hakuna tukio lolote la uvunjifu wa amani. Mratibu wa uchaguzi mkoani Tabora, Nicholas Kileka, amesema tangu shughuli za kampeni zianze katika mkoa wa Tabora hakuna taarifa za kuwepo kwa vurugu katika mikoa na mikutano yote ya kampeni. Mwandishi wetu Nico Mwebale kutoka Tabora anaripoti zaidi.
Katika taarifa yake wakati wa mafunzo ya kuwajengea uwezo waratibu wa uchaguzi wa mikoa, wasimamizi wa uchaguzi, maafisa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kutoka majimbo yote ya mikoa ya Tabora na Kigoma, mratibu wa uchaguzi wa mkoa wa Tabora Nicholas Kileka amesema katika mkoa wa Tabora kampeni zinaendelea vizuri na kwa amani.
Sasa hivi tuko kwenye kipindi cha kampeni ambapo kampeni zinaendelea vizuri, na nipende kukujulisha tu kwa mkoa wa Tabora hadi sasa kampeni zinaendelea kwa amani na hakuna jambo lolote ambalo limetokea linaloashiria uvunjifu wa amani. Wagombea wote kwa ujumla wao wanaendelea kufuata ratiba kama zilivyopangwa.
Katibu utawala wa mkoa wa Tabora Kudra Mwenye Mvua na mratibu wa uchaguzi kanda ya kati inayojumuisha mikoa ya Dodoma, Singida, Tabora na Kigoma, Martina Magaula wamesema lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo na kubadilishana uzoefu wa shughuli za kusimamia uchaguzi.
Warsha hii lengo kubwa ni kujengeana uwezo. Naona nikiangalia tuna timu mpya, lakini pia kukumbushana. Kuna wasimamizi wa uchaguzi ambao ni wazoefu, tutakuwa tunakumbushana lakini na kupeana uzoefu, tukiangalia chaguzi za nyuma ambazo zimepita, kwa sababu sheria zinaenda zikibadilika, maelekezo yanaenda yakiboreshwa. Kwa hiyo kupitia semina hii na imani kabisa tutaweza kukumbushana, lakini pia tutaweza kupeana uzoefu kuhakikisha uchaguzi huu unafanyika kwa mujibu wa taratibu kama ambavyo imepangwa kwa kuzingatia sheria na miongozo yote.
Lengo hasa la mafunzo haya ni kuwawezesha hawa watendaji ili waweze kutekeleza majukumu yao ipasavyo kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa.
Akifungua mafunzo hayo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tabora, mkuu wa wilaya ya Tabora Suleiman Kumchaya amewataka wasimamizi hao kwa makini katika kazi yao na kutorudia makosa yaliyowahi kutokea katika uchaguzi mkuu uliopita.
Nimeambiwa na tume kuwa katika uchaguzi mkuu uliopita, miongoni mwa matatizo yaliyojitokeza ambayo yanahusishwa na watendaji wa uchaguzi moja kwa moja ni pamoja na kutokuhakiki vifaa na fomu mbalimbali baada ya kuvipokea kutoka tume, kuona kama vinakidhi mahitaji na viko sahihi. Hali hiyo ilipelekea kuahirisha uchaguzi katika baadhi ya kata na majimbo, jambo ambalo lilitia doa.
Waratibu wa uchaguzi wa mikoa, wasimamizi, maafisa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi kwa pamoja wanakula kiapo cha utii mbele ya hakimu. Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.